Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema kufikia Septemba 5 mwaka huu takriban raia 56 wameuawa na wengine 256 wamejeruhiwa kufuatia uvamizi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk ulioanza Agosti 6. Hayo yakiarifiwa, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yuko ziarani nchini Marekani na anatarajiwa kuwasilisha mpango wa ushindi dhidi ya Urusi kwa Rais wa Marekani Joe Biden, huku akitarajiwa pia kulihutubia Baraza Kuu la Umoja Mataifa Jumanne. Ikulu ya Kremlin imesema itautathmini mpango huo mara baada ya kuwekwa hadharani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mashtaka dhidi ya Urusi kuhusu madai ya ukiukwaji wa haki za Ukraine katika Bahari Nyeusi na Azov pamoja na mlango bahari wa Kerch hayana msingi na hayana matumaini, anasema Gennady Kuzmin, balozi mdogo na mjumbe wa Mahakama ya Kimataifa ya Haki ya Umoja Mataifa ya Urusi. Anasema mashtaka ya Ukraine katika kesi hii hayana msingi kabisa na hayana matumaini, mkuu wa wajumbe wa Urusi alisema kwenye kikao cha kusikilizwa huko The Hague. Ukraine ilianzisha mzozo kuhusu suala hilo mnamo Septemba 16, 2016. Mahakama ya Kimataifa ilianzishwa na Mahakama ya Kudumu ya Usuluhishi huko The Hague ili kuendesha kesi hiyo. Kulingana na upande wa Ukraine, Urusi inakiuka haki huru za Ukraine za kutumia maeneo ya baharini na rafu ya bara katika Bahari Nyeusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Kremlin inasema kwamba itauchunguza mpango wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ikiwa utapatikana kutoka kwenye vyanzo rasmi, huku ikishughulikia kwa uangalifu yaliyomo kwenye machapisho ya vyombo vya habari kuhusu swala hilo. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov ameviambia vyombo vya habari, namnukuu, "Tunaamini kwamba haiwezekani kufanya uchambuzi wowote kulingana na ripoti za vyombo vya habari. Ikiwa habari fulani itawahi kutokea kutoka kwa vyanzo rasmi, tutaichunguza bila shaka," msemaji alisema. Hadi sasa kumekuwa na taarifa nyingi zinazokinzana, zinazopingana na zisizoaminika. Tumehifadhiwa sana kuhusu hilo. Hapo awali Zelensky alisema kwamba alikuwa na aina fulani ya mpango wa kumaliza mzozo huo. Kiev imekataa mara kwa mara mipango ya amani na upatanishi iliyofanywa na nchi za tatu, ikisema kwamba ingekuza tu kile kinachojulikana kama fomula ya Zelensky. Hivi majuzi kiongozi huyo wa Ukraine katika mahojiano na tovuti ya mtandaoni ya Brazil Metropolis alikosoa vikali kama mpango hatari wa Brazil na China wa kutatua mzozo huo. Pia alisema kuwa hajui lolote kuhusu mpango wa amani wa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Zelensky pia alisema atajadili maelezo ya mpango wake na rais wa Marekani Joe Biden kwa kuwa kulikuwa na mambo ambayo yanategemea uamuzi wa Washington, na kuongeza kuwa mpango huo unahitaji hatua za haraka za washirika. Biden na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris watakutana na Zelensky huko Washington mnamo Septemba 26. Vile vile, bilionea wa Silicon Valley David Sacks anashikilia kuwa mpango wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kumaliza mzozo wa Ukraine utasababisha vita vya tatu vya dunia. Anasema Zelensky yuko Marekani kuwasilisha mpango wake wa ushindi kwa rais wa Marekani Joe Biden. Je, hili linajumuisha nini? Kuingia kwa Kiev mara moja kwa NATO, makombora masafa marefu, maneno mengine ya vita vya tatu vya dunia? Mwekezaji huyo wa Marekani alisema kwa matumaini Biden anaweza kukumbuka kwa nini amekataa pointi zote mbili za mpango Zelensky. Hapo awali, Zelensky alitangaza kuwa ana mpango fulani wa kumaliza mzozo huo. Wakati huo huo aliweka jukumu la kuitekeleza kwa Biden. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema kwamba hakuna haja ya kutoa maoni juu ya taarifa za Zelensky tena. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, jeshi la Urusi limeharibu meli ya Ukraine inayojiendesha yenyewe ya Hoza Bogdana katika mkoa wa Sumi kwa bomu la Lancet, Wizara ya Ulinzi imesema. Nikinukuu, upelelezi wa anga kutoka kwenye moja ya vitengo vya kundi la vita kaskazini katika mkoa wa Sumi uligundua jinsi Bogdana wa Ukraine wa MM 155 akiwa safarini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kwingineko ni kwamba vikosi vya Ukraine vinawashikilia mateka raia 70 hadi 120 katika moja ya vituo vya kijamii huko Sudzha katika eneo la mpaka la Kursk la Urusi. Rodion Miroshnik, mjumbe maalum wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, anasema.
Hadi sasa moja masuala chungu ni kuwekwa kizuizini kwa nguvu kwa watu binafsi. Kuna maeneo ambapo watu wamekusanyika kwa nguvu, kwa mfano katika moja ya vituo vya kijamii huko Sudzha. Miroshnik alibainisha kuwa kufikia sasa watu 266 waliojeruhiwa na 56 waliouawa wameripotiwa tangu kuanza kwa uvamizi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Twende kwenye mkoa wa Kursk ambapo huko yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu. Kikubwa zaidi ni juu ya Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 340 katika mkoa wa Kursk kwa siku nzima, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kwa ujumla mpaka sasa Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 16,400 tangu mapigano yaanze kwenye eneo hilo. Jeshi la Urusi limezuia majaribio mawili ya Ukraine kuvunja mpaka kuelekea Novput. Kwa siku nzima jeshi la Urusi pia limerudisha nyuma majaribio ya Ukraine kushambulia Malaya Loknya na Plekhovo. Vitengo vya kikundi cha vita vya kaskazini pia vimeendelea kukera na kushambulia fomu za Kiukraine karibu na makazi ya Lubimovka, Darino, Novput, Nikolaev, Darino, Malaya Loknya na Plekhovo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya kundi la mapigano la kaskazini la Urusi vimepiga brigade mbili za Kiukraine kwenye mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita na kusababisha vifo vya takriban wanajeshi 105, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema katika taarifa. Na hii yote nikwambie, nchi za NATO wao hawalioni hili, wanachotaka tu ni vita viendelee kupiganwa, wao waendelee kujaribisha silaha zao mbalimbali na kuendelea kumwangamiza Ukraine ambaye kila siku amekuwa akiendelea kupoteza wanajeshi wake mbalimbali ambao wengi inaonekana hawana mafunzo thabiti ya kijeshi kama ilivyo kwa upande wa Urusi. Je, lini vita hivi vitafikia mwisho? Hayo ndio maswali ambayo wengi wamekuwa nayo vichwani mwao, ambapo nchi za NATO ambao ni washirika wa karibu kabisa wa Ukraine wameonekana wao hawafikii au hawafikirii kufikisha mwisho vita hivi. Vile vile mamlaka imeondoa vizuizi vya kuingia Tikhoretsk katika mkoa wa Krasnodar ambayo yamekuwepo tangu Jumamosi kutokana na shambulio la ndege isiyo na rubani iliyofanywa na Ukraine. Governor Veniamin Kondratyev ametangaza kwenye chaneli yake ya Telegram. Ndege mbili zisizo na rubani zilidunguliwa Jumamosi na wanajeshi wa Urusi katika wilaya ya Tikhoretsk ya mkoa wa Krasnodar. Vifusi pia vilivyoanguka vilisababisha moto na kufuatiwa na ulipuaji wa vitu vya vilipuzi. Hapo awali mamlaka iliwahamisha watu 1200 kutoka kwenye makazi mawili katika wilaya hiyo. Baadhi yao walikaa na jamaa zao, wengine walikaa katika vituo vya malazi vya muda na katika hoteli. Mahema yaliwekwa kama makao makuu huko Tikhoretsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mtetezi wa haki za kibinadamu wa Urusi Tatiana Moskalkova ameripoti kutokuwepo kwa mawasiliano yoyote na watu waliochukuliwa kwa nguvu kutoka mkoa wa Kursk na Kiev. Anasema leo tumepata taarifa kwamba raia wamechukuliwa kwa nguvu kutoka kwenye maeneo haya, jambo ambalo ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kuwatendea raia katika eneo lenye migogoro ya silaha. Ndugu zao hawajajulishwa walipo, hawana mawasiliano na jamaa na marafiki zao, si kwa njia ya simu wala kupitia njia nyingine yoyote. Tuna wasiwasi sana kuhusu hatima yao, Moskalkova alisema katika mkutano na waandishi wa habari. Aliongeza kuwa alimwomba mchunguzi wa dharura wa Ukraine Dmitry Lubinets kutoa taarifa na orodha ya raia ambao walijikuta katika maeneo yaliyochukuliwa kwa muda na wanazi wa Ukraine. Anasema ninasubiri taarifa hiyo inayofaa, Moskalkova alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Rais wa Marekani Joe Biden hana uwezekano wa kutangaza uamuzi wake kuhusu matumizi ya silaha zilizotengenezwa na nchi za Magharibi kwa ajili ya mashambulizi ndani ya ardhi ya Urusi baada ya mkutano na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mnamo Septemba 26, gazeti la Times limeripoti likinukuu vyanzo vyake. Kwa mujibu wa mwanadiplomasia wa NATO ambaye hakutajwa jina, uamuzi huo utafanywa kati ya Marekani na Uingereza. Walakini shida kuu kwa majimbo ya Magharibi katika hali hii ni kwamba hawajui wapi mistari nyekundu ya Urusi iko. Mwanadiplomasia huyo pia alidai kuwa kiwango cha tishio kutoka kwa Urusi hakijawahi kuwa juu sana. Gazeti hilo lilibainisha kuwa uamuzi juu ya mashambulizi ya kina ndani ya eneo la Urusi hauwezekani kubadili hali ya mzozo.
Kwa sababu Urusi imeondoa ndege zake na mifumo ya makombora kutoka kwenye anuwai ya silaha zilizotengenezwa na Magharibi zilizotumiwa katika mzozo wa Ukraine. Shukrani kwa Babu Kivita. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.